Mama mkwe, nakuuliza wewe unanitaka nini?
Hivi unavyodhani wewe nikutake nini? Na nikutafute nini? Yaani wewe una nini haswa cha kunifanya mimi nikutake wewe? Kitu gani? Una nini? Nyumba yenyewe hii unaokaa ni yangu mimi. Na kazi yo unayokufanya ikupe jeuri, mimi ndo nimehaso kukutafutia mpaka unafanya kazi. Na pia usisahau mahari ya binti yangu, mimi ndo nimekupa wewe ili umuoe binti yangu. Sasa kipi ambacho kitanifanya mimi eti nihadaike nikutake wewe? Na kutaka una nini kwa mfano? Una nini wewe? Ha? Huna cha kunifanya mimi nikupende wewe. Huna cha kunifanya mimi sijui nifanye nini. Yaani nimefanya hivyo mimi kwa sababu ya furaha ya binti yangu. Wewe huna chochote cha kunifanya mimi nikutake wewe. Hebu niambie una kipi? Yaani sasa kwa taarifa yako, kitu ambacho ulikuwa hujui, nilikuwa ninakupenda kama vile mtoto wangu ambaye nimekutoa hapa, kwa sababu mimi nimezaa mtoto mmoja tu. Na ni huyu hapa, Zawadi. Kwa alivyopata mume nikasema yes, asante Mungu, nakushukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata mtoto wa pili wa kiume, ni wewe. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi nakuchukia. Yaani sikupendi, sikutaki, sitamani hata kukuona kwenye mboni za macho yangu. Naomba leo hii sasa hivi toa talaka.
Talaka?
Umenisikia? Sitake nirudie. Nasema utatoa talaka hapa.
Talaka sitoi.
Utaitoa.
Yaani ulikumbuka unafahamu yote ninachotaka, sitoi talaka.
Huyu ni mshenzi tu.
Dada.
Sungi, acha kumsikiliza, huyu ni mshenzi, anataka kumuua mwanangu. Unafikiri yule binti akija kila wakati hapo mwanangu sura anatoroka usiku hatujui anaenda wapi? Atakuja kumuua bure mwanangu. Mimi sitaki hivyo vitu vitokee. Atoe talaka.
Talaka sitoi.
Atafuta pa kukaa, sio hapa kwenye nyumba yangu.
Dada. Haya yote yatoka wapi? Kwa nini tusiongee kiutaratibu tukayamaliza? Unataka watoto waachane ili iweje dadangu?
Huyu ni mshenzi. Huyu anataka mimi kunigombanisha na familia yangu, na mimi hicho kitu sikitaki. Familia yetu sisi tunaijua mimi mwenyewe. Familia yetu ni fupi. Huyu mwenyewe nimemlea mimi. Mimi ndo mama yake. Ni dada yake lakini mimi ndo kama mama yake. Na huyu ndo binti yangu. Ni huyo mmoja. Kwa hiyo unataka mimi niachane na familia yangu, yani nikuache wewe ufurahi, uenjoy maisha, si ndio? Alafu sisi tumesambaratishana kwa ugomvi kwa sababu yako wewe. Nasema leo utaitoa talaka. Yaani hapa hapalaliki mpaka itoke.
Mama,
Aishi mpaka aishi. Mama nini na wewe usimwendekeze huyu mshenzi mkubwa huyu.
mama, mkiendelea kugombana hapa hatutapata suluhisho lolote. Mimi kitu ninachokihitaji ni kujua ukweli. Ni kweli ulimpa pesa yule binti?
Exactly. Mimi kweli nilimpa pesa yule binti. Na nilimpa kwa sababu sina maana mbaya. Mwanangu, hivi wewe unafurahi ukimwona yule binti anakuja hapa nyumbani kila siku? Anakuja kudai matumizi kwa Tasha hapa kila siku. Unafurahi wewe? Hicho ndicho kilichonifanya mimi nitoe pesa kumpa yule binti. Na nikamwambia asidili na huyu, adili na mimi, kwa sababu nahitaji amani yako. Upo? Sina chochote kibaya mwanangu. Sina nia mbaya yoyote mimi mwanangu na wewe. Wewe ndo binti yangu mimi wa pekee. Na nishamaliza uzazi kwa umri huu, mimi siwezi kuzaa tena. Sina uzazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa wewe yai langu moja lililokuwa tumboni mwangu. Ni wewe na upo na kuangalia. Usimsikilize huyu mchinzi, mgombanishi, kibili fitina, mnywanywa, mswaswa, pumbavu mmoja.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mama. Wewe si unayafanya yote hayo kwa sababu mimi nimpe talaka mwanao. Sasa mimi talaka sitoi. Bora nihame humu ndani, lakini sitoi talaka.
Ondoka na mwanangu, utamwacha hapa hapa na talaka utaitoa.
Wewe ni mke wangu na talaka sitoi.
Kwenda! Ondoka, utatoa. Wewe unanichezea mimi wewe?
Talaka sitoi.
Utaitoa. Kwa hiyo wewe unajifanya chizi, si ndio? Basi mimi mwenzako ndo punguani kabisa, sina akili hata moja. Si unajifanya umepinda? Mimi mwenzako nimenyongorota, sinyosheki. Maana wewe mwenzangu uliopinda utanyosheka, mimi sinyosheki kwa taarifa yako.
Visa vya mama mkwe anamtamani mume wa binti yake. Mimi nenda kumwona mtoto wangu, kumbe namuona yeye ananifuata. Visa vya mama mkwe, aibu. Mungu nisaidie niokolewe.
Mwanangu nikwambie. Mama yako nimemsikiliza, nimemuelewa. Ila mme wako nimemuelewa zaidi.
Unamaanisha nini mamdogo?
Namaanisha mama yako atakuwa yupo kwenye hili. Haiwezekani mama yako akakung'ang'aniza wewe upewe talaka. Kwa nini upewe talaka? Mama yako ana matatizo. Mama yako ana shida. Zawadi mwanangu na kunyosha kidole. Mama yako ana tena namtaja na jina lake. Mboni ana shida.
Haya, mimi nina matatizo gani jamani? Wewe mdogo wangu tumekaa mfuko mmoja. Na wewe, yani mimi niwe nina matatizo. Hebu nisubirini kwanza, nakuja hapo hapo nje. Nisubirini hapo hapo, mweze kuchapa umbea, mimi nikakaa nikatulia, nakuja.
Shida hiyo inakuja.
Lakini mamdogo, unaona sasa unaosababisha.
Naona wapi? Nakwambia ukweli. Huo ni ukweli. Ngoja.
Haya, endeleeni kuongea. Yaani mimi nina matatizo gani? Kosa langu mimi ni lipi? Nataka kujua matatizo yangu mimi ni yapi?
Kama wewe usiki, kwa nini unang'aniza mtoto apewe talaka? Kwa nini? Na umekuta unampa yule binti hela.
Oh. Kumbe yani nyinyi kinachowaaminisha kwamba mimi nina matatizo kwa sababu nimetoa pesa kumpa yule binti, si ndio? Mimi ni mama, nina uchungu na mwanangu. Nimembeba tumboni miezi 9 na nimemzaa kwa uchungu. Hivi kwa nini nitaacha mtu mwingine aje kuvuruga ndoa ya mwanangu? Na ndio maana nikatoa pesa, nimempa yule binti ili asimsumbue Tasha. Kwa maana akishamsumbua Tasha, lazima atakuja kumsumbua mwanangu, lazima atakuja hapa nyumbani kwa binti yangu. Kwa nini aje ampe pressure mwanangu? Mtoto mwenyewe ndio huyu huyu kama dawa. Kwa hiyo mimi kosa langu ndio hilo. Nyinyi vipi? Kwa hiyo yani mmekaa mnachamba umbea. Wewe Sungi, Sungi mdogo wangu, siku unajua nimekulea hivyo. Mama kafa muda mrefu, nimekulea mimi hivyo. Haya, kwa maneno nataka kumaanisha mimi namtaka Tasha, si ndio?
Sijaongea hivyo. Sijamaanisha hivyo kabisa.
Yaani mdogo wangu mimi sikutegemea kabisa kama utafikia kunifikiria vitu vichafu kuhusu mimi. Yaani sikutegemea kabisa. Kwa hiyo kama nyinyi mnanifikiria mimi namtaka Tasha mimi, sawa tuniteni, lakini nioneni mimi chizi. Sawa.
Mama.
Mama nini tokeni hapa mmekaa kuchamba umbea. Sikani chamba mzee kuniuliza kama mnatoka vibaya tu.
Wewe vipi? Mbona kama omba omba?
Omba la chai.
Mimi sina hela hapa.
Wewe naona unajisahau eh? Saizi ni asubuhi, jua limeshatoka. Nataka hela ya chai. Kama hauna basi mwambie rafiki yako akupe.
Hivi mbona umenifanya kama mimi chuma ulete? Mimi sina hela. Nimekwambia sina. Mimi mwenyewe hapa nimeamka ndo kwanza naongea na mshikaji hapa. Sielewi.
Si 2000. Kwa hiyo sasa mimi umeniona mtoto wa chekechea? Au wa shule ya msingi? Hiyo 2000 mimi nikale miogo au kachori?
Hivi kuna kitu gani ambacho unataka kwenda kula saizi kikazidi 2000? Yaani unaichukuliaje hii 2000? Hii 2000 ni nyingi sana. Yaani unaweza ukala saizi na ukala mchana vile vile hii unavyoiona. Wewe mbona mtoto wa kike afu una mahesabu? Hem, fanya mahesabu mazuri basi. Na usijisaulishe. Chengine, wewe ndio ulikuwa unanitaka mimi. Sasa sio tena kama ikawa kigezo hapa ukanifanya mimi tena kama ndio sehemu yako pa kuja kujivunia. Mimi sina chochote, mimi mwenyewe bado natafuta tu hapa.
Kwa hiyo sasa niambie, kama nilikuwa nakutaka, si ungekataa? Eh? Mbona ulikubali?
Wewe usinivuruge bana. Kama unataka sema, hutaki sema, sio tuna maongezi yetu hapo, sije ukatuharibia bure. Hutaki niingize mfukoni.
4K mimi hela nachukua. Sasa hivi ni saa 4. Ikifika saa 6 nakuja kuchukua hela ugali. Tena leo nataka kula ugali na utumbo wa kuku. Ujiandae mapema. Kaka karibu.
Wewe.
Sema mwanangu wewe mtu mbadi sana. Kweli mwanangu mtoto mkali kama yule unampa 2000. Sasa mwanangu 2000 itamtunza vipi mtoto kama ule? Watoto kama wanahitaji matunzo ndugu yangu. Sasa kweli mwanangu mbili ya beli, kweli mbili ya beli.
Sasa wewe usichokijua, mimi mwenyewe pale nipo Luzibolu tu ndugu yangu. Ile belenga nilompa saizi yani ile inamtosha kwa sababu si tupo kama watano. Yaani kama sio watano basi sita. Sasa unga 2000 2000 humo unapata shilingi ngapi? Kwa siku ile anachukua kabisa mshahara wa kiwandani.
Sema kweli unachokisema. Ila umetisha. Na mimi nataka kazi ambayo nitakayokupa lazima utaimudu tu.
Kazi gani ndugu yangu?
Aha, sasa sikiliza mwanangu, kuna mchongo hapa. Mchongo kabambe kabisa. Kuna mwanangu mmoja, kuna bi mkubwa na mnyenga nyenga, ila mwanangu hayupo tayari kudate naye. Sasa mwanangu mimi namshangaa, vijana wanatafuta fursa kama hiyo ya kulelewa na mabimdashi, ila yeye haelewi. Sasa na imani huo mchongo nikupa wewe ndugu yangu, hutoniangusha.
Kai, asamia ndo mambo yangu. Yaani mimi mwenzako mizigo midogo midogo hata sielewi. Yaani watu waliokuwa na pesa kidogo. Ah, hapo mimi kazi nakufanyia vizuri. We ilete hapa.
Oho, kwa hiyo mbuzi kafia kumuuza supu.
Yaani hapa kabisa. Nakula hadi kichwa.
Sasa sikiliza, na uzuri wake yule bi mkubwa anapenda vijana kama nyie. Wanyamwezi fulani hivi, unajua mablazameni, hataki watu wa rika lake. Kwa mwanangu na imani hata akikuona bi mkubwa hawezi kukupinga.
Swali limeisha hilo. Yaani hilo wewe ndo unapotezea muda. Mimi muda wote mwanangu.
Kwa hiyo upo tayari sasa hivi twende nikakulengeshe pale.
Yaani mimi ninavyokuambia hapa nadaiwa kodi. Yaani sina hata hela ya kodi. Yaani wewe umekuja kwenye sehemu pazuri. Yaani umefika siku ya msiba. Yaani watu wataka kwenda kupeleka maiti yao kazike, afu hela ya sanda hawana, wewe ndo umefika. Mimi mwanangu nafanya kila kitu hapa sasa. Basi. Wewe tu ndugu yangu. Yaani wewe ukiileta naitia gambani na hapa sikuangushi. Goli pale kama kawaida, watu wanashangilia.
Nakubali.
Haina noma ndugu yangu. Baba baba baba, macho atakuja kutoka ndugu yangu. Ila mtu
Ni mtu haswa, ila amfikii bi mkubwa nilikusetia.
bwana eh. Bwana.
Niamini mimi, wewe mwenyewe utajionea picha halisi. Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nishaseti kila kitu. Na bahati nzuri bi mkubwa nimpigia simu, hajui kuwa ni mimi hapa. Kwa cha kufanya wewe jitege hapa, akija atakuona wewe.
Sasa Kai, wewe ukiondoka mimi nitamjuaje? Unafikiri akifika hapa mimi tena sio nabunga bunga hapa nakosa kumjua mtu nakutana paisha tu.
Rahisi sana ndugu yangu. Kwa sababu bi mkubwa sio ejigoo sana. Bi mkubwa kama watoto 2000. Kwanza ukiona mwendo wake kama bata mzinga. Kwa automatic ukimwona kwa mara kwanza ndo huyo huyo.
We. Basi mimi hapo sikuangushi. Yaani hapo mimi nahakikisha kabisa. Yaani akifika tunamaliza. Kama unavyonijua. Yaani eka hapa kifuani, maliza golini.
Usinifeleshe ndugu yangu. Bi mkubwa ATM inatembea ile.
Kwa hiyo unaniacha hapa najitega. Mimi hapa kama nipo Kimboka, yani hapa kama nipo Kimboka ninapokuambia. Hapa kama najiuza.
Pasi ya upendo.
Haina shida. Yeye mwenyewe atakubali.
Jamani, sasa mbona simu haipatikani tena? Eneo si ndio ile aliloniambia?
Madam. Madam. Ni mimi hapa. Ni mambo ya kimtandao tu.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Jamani, Mungu anajua kuumba wewe. Mimi ndo nilokupigia simu bwana. Na mimi ndo nilokuita hapa. Maana uvumilivu umenishinda kiukweli. Nisamehe pale nitapokuwa nakosea. Unajua Mungu amekuumba vizuri sana.
Bwana, usinisifie sana, najisikia aibu.
Jamani, kwanza ukicheka ndo kabisa. Unajua udhaifu wangu kwako nini?
Hiyo rangi uliokuwa nayo na iko kipini.
Samahani. Mimi napenda nikiongea na mtu nimfahamu jina lake. Hivi unaitwa nani?
Oh, samahani na mimi pia kukosa kujitambulisha. Mimi naitwa 4K.
Na mimi maarufu naitwa Mama Zawadi, maana hata nikikutajia jina hakuna anayelifahamu zaidi ya kujulikana kwa jina la Mama Zawadi. Sasa mimi naomba nikuulize. Mimi si unaniona hivi mimi mtu mzima? Na naweza kuwa labda sawa pengine na mamako. Hivi kule hata ukinichukua ukanipeleka nyumbani kwenu, watanipokea kweli, watanikubali mimi?
Nikutoe hofu. Yaani wewe kama mtoto 2000, tena inawezekana mtoto 2000 akawa amezeeka kuliko wewe. Ninavyokuambia. Wewe ni mzuri hivyo. Na sijui unatumia nini wewe uzeeki jamani. Ah, usinifanyie hivyo bana. Usijisikie aibu basi. Utaniumiza mwenzio mimi.
Yaani sasa nimepata mwamba wa kuwanyoosha. Chuma hicho hapo hicho. Utawanyooshaje? Hiki ndo chuma chikoli moto balaa.
Ina maana unataka kunikataa?
Hamna baby. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nalala na kesha nikiomba Mungu nijalie nipate mwanaume kama wewe, mtanashati, kijana mwenye nguvu zako. Yaani hatimaye Mwenyezi Mungu amesikia ombi yangu. Nimekubali. Nakupenda baby. Kwa hiyo 4K. Ana hiyo. Au utanioa au unataka tu kunichezea?
Unajua mimi nakupenda. Na nikwambie tu kiukweli, ukinipa hii nafasi, walai mimi sitokuchezea na wala sitokuharibu. Ndoto zangu mimi kupata mtoto mzuri kama wewe, mtoto mdogo, mtoto mbichi, mtoto mrembo. Basi mimi sitokuangusha. Yaani nafasi ipo kabisa.
Sawa.
Oh, jamani kumbato hili.
Tuanze tu hivi.
Haina shida.
Jamani, mimi nimewaita hapa na kitu nataka niwaambie. Kwanza cha kwanza kabisa, mdogo wangu Sungi, yani mimi nimekusamehe kiroho safi kabisa. Sina hata tone la kinyongo na wewe mdogo wangu.
Asante dada, asante sana kwa kunisamehe, nashukuru.
Jamani, kiukweli mimi nimepata mwenza. Nimepata mchumba. Yaani msicheke stani. Yaani kutokana na hizi dharau ambazo zilikuwa zimepita hapa kati, nadharaulika, siheshimiki. Yaani naonekana mimi mtu mzima jau. Nikasema aka, nimepata mwenzangu. Kumbe kuna mtu nje ananipenda. Ai, yaani anasumbuka kwa ajili yangu. Anateseka hisia zake kwa sababu yangu. Nikasema ya nini mimi nimnyime nafasi? Wacha tu nimkubali. Kwa hiyo mdogo wangu, jiandae kupata shemeji. Wanangu hapo, mjiandae kupata baba. Na leo hii yani nimefanya kama surprise, naenda kumleta. Jamani, hivi kwani hamjafurahi jamani mimi kupata mwenza?
Afadhali dadangu, maana dadangu umekaa bila ndoa muda mrefu. Yaani utaheshimika ukiolewa. Hata mi pia mdogo wako nafurahi. Yaani natamani hata kesho hiyo ndoa ipite, maana utakaa na heshima na watu watakuheshimu. Si eti jamani?
Yaani mama, katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Ah, mama umejua kunifurahisha bana. Maana mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana siku moja nije kuita baba. Au sio mume wangu?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa jamani, msijali. Mwanangu hilo limeisha, baba unaye na utatamba naye.
Kwa hiyo hapa yani tunafanya kama vile tunacheza ule mchezo wetu. Mgando, msiganduke, naenda kumfuata namleta.
Lakini mama, ungetuambia basi hata mapema tumuandalie zawadi mgeni eh? Tumchinjie vikuku mama, tumpikie vipilau, akija naye kidogo atajisikia. Sasa mama, naona tushtukiza kweli.
Mwanangu, wala usijali. Yaani leo nimefanya kama surprise. Ila kuna siku rasmi ambayo ndo tutaandaa kila kitu. Si unanijua mimi mamako, ila leo sikutaka mambo mengi. Nimewafanyia surprise. Msiganduke. Yaani hapa kama tunacheza ule mchezo mgando, msiganduke. Nitawagandua nikienda hivi, nikirudi sawa. Ngoja nikamchukue. Msiganduke.
Hiki unachofanya kaka sio sawa. Yaani sio sawa kabisa. Umekaa umejifungia, umetulia na wala hujali chochote mwenzetu. Umekaa umerelax. Hali ya mama kule inazidi kuwa mbaya na umekaa hujali chochote. Hivi ni sababu gani ambayo inakufanya wewe ukae ulizike? Na fika unajua kabisa wewe ni mtoto wa kiume kwenye familia yetu na tuko wawili tu. Wewe ndio unatakiwa uhangaike ili kule mama apate msaada. Lakini umekaa umetulia.
Najma, mimi naelewa yote. Lakini wewe unajua sasa hivi mimi sina kazi. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo, maisha yangu yatofautiana na nzi. Nalala juu ya kamba, umeelewa vizuri, kula jalalani. Yaani hapa unapoona mimi sielewi.
Kama wewe una pesa, kwa mimi unachomaanisha nitoke hapa nikauze mwili wangu nitafute pesa, si ndio? Maana wewe mtoto wa kiume umeshindwa kupambana. Kwa mimi hapa ndo niende nikapambane. Si ndio unachotaka?
Yaani hapa sina hata mia, sina hata mia. Unavyoniona hapa mimi mwenyewe natega hapa. Hivyo kuna wifi yako hapa anakuja. Umeelewa vizuri. Hivyo akija hapa mimi mwenyewe nimpige soga zangu hapa, chochote kitu ndo nipate. Kwa hiyo mwambie mama aondoe hofu. Mimi mtoto wa kiume afu mimi nitapambana na nitakuja.
Kaka, unasubiriaje hela kwa mtu? Wewe ni mwanaume, umeshindwa kwenda kubeba mizigo ukawa winga kule kutafuta pesa. Kumbuka yule ni mama yako na anakutegemea. Wewe ni mtoto wa kiume. Ukikaa hapo, yani unakaa kabisa ni hata ujisikia aibu unasema una pesa.
Najma, wewe nenda kamwambie mama hivi, mimi nitakuja hapa namsubiria wifi yako. Mimi nachekecha, mimi wewe mwenyewe unajua maisha yetu ndio yale yale tu. Mimi sina kazi. Kwa hiyo mimi nishakwambia namsubiria wifi yako nifanye mipango hapa itakuwa shega. Wewe nenda kamwambie mama, mambo yataisha bwana. Wewe si unaelewa wewe mwenyewe jinsi ya kumuongopea.
Sawa, ngoja nikae nisubiri muone wewe wifi yangu.
Mimi mambo hayo ndo sitaki. Wewe wifi yako sijataka kumuonyesha mtu yoyote. Hiyo ni surprise. Siku nitamleta huko kwa nyumbani. Kwa hiyo nenda kamwambie mama mimi nitakuja. Ngoja mimi nipambanie hilo swala, nipate hata chochote kitu hapa nitakuja nyumbani.
Surprise gani? Surprise mtu. Pesa umeshindwa kunipa. Wewe mwenyewe hutaki kuja nyumbani. Haya, na wewe wifi yangu ni Simoni. Siondoki, nakaa hapa hapa namsubiri.
Haya mambo gani tena hapa jamani? Wewe binti wewe. Yaani umetoka ulikotoka kuja kutoka kuvuruga mahusiano ya watu, si ndio? Wenzako wanauza usiku, sio mchana na sio mtaani. Huku mtaani kwa taarifa yako kila mtu ana wake. Wenzako wanauza huko, sio hapa.
We mama tafadhali. Tena hapo ujishikilie tena sio kidogo.
Kidole na macho.
Yaani unatoka huko kurupu unafika unaingilia mazungumzo ya watu. Unajua tunazungumza nini?
Haya ni usu. Sina haja ya kuwajua mlikuwa mnazungumzia nini. Ninachojua mimi nataka wewe uondoke hapa. Kwa hiyo wenzako wanauza usiku, wewe unauza mchana, au ndio unataka kudabo? Uuze mchana, uuze na usiku. Alafu sasa sio huku mtaani. Wenzako wanauzia huko Kimboka, sio hapa.
Baby, unaharibu.
Naharibu nini? Wacha nimpe ukweli huyu wewe. Huku mtaani kila mtu ana wake. Wewe nenda kauze mbele kwa mbele, sio hapa. Sijui unaelewa? Utakuja kufa kinywa wazi, utakuja kufa mdomo juu kama mbwa. Wuu, wuu. Kudadadeki zako. Tuache watu na mahusiano yetu.
Mama mtu mzima ovyo sio kuwa na haya. Hivi hauoni aibu? Cheki sura yake ilivyomshuka. Nyoo.
Kwa hiyo mtu mzima mimi nimezaa dunia eh? Badala ya wewe uone aibu, eti mimi ndio nione aibu. Mimi nimekuja kuvamia mwanaume wa mtu. Wewe umetoka ulikotoka, umekosa soko, ndio umekuja hapa kutaka kuja kuniharibia mimi na mpenzi wangu. Tena ukome na uondoe ngwala zako hapo nisizione.
Baby, baby.
Ondoka. Baby nini?
Huyo ni mdogo wangu.
Eh?
Toka nitoke. Tumbo moja unavyoniona mimi na huyo. Kwa hiyo unaharibu.
Anamtamani mume wa binti yake. Nimekaa kimya Lakini leo lazima niwaambie visa vya mama mkwe